فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni upi usahihi katika swala la kuswali sunna baada ya swala ya Ijumaa? Tumesikia baadhi ya watu wanasema kwamba ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya surat al-Jumu'a, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, kwamba inakataza watu kuswali sunna baada ya sala ya Ijumaa. Nini kauli sahihi katika swala hili? Aljawab, qawlu alqaili bi anna al-aya tanha an-nasa au al-musallina ba'da faraghihim min ada'i fardh al-jum'ati an yusallu ratibatan ba'daha huwa qawlun mardudun la hujjata lahu. Jawabu ni kwamba kauli ya kusema huyo msemaji kwamba aya hiyo ya kwamba itakapomalizika swala ya Ijumaa basi tawanyikeni katika ardhi na mtafute katika fadhila za Mwenyezi Mungu, kwamba ni aya imekataza watu kuswali sunna ya baada ya fardhi ya aljumaa. Kauli hiyo ni kauli inayorejeshwa, inarudishwa kwa msemaji wake mwenyewe, na wala hakuna hoja katika hilo. Min muntalaqil aya, aya haikatazi, bal alayatu innama waradat fi bayani au fi ibahati ma kana mamnu'an liajli as-salah wa huwa al-bay'u wa ma ashbaha dhalik, tijara wa min al-laghwi wa min a'mal ukhra allati ubihat qabla as-salah wa nuhiyat 'inda qurbi waqti as-salah lisama'i dhikrillah, ba'da dhalika ubiha ma kana mamnu'an lizawali al-mani'. Kwa hivyo aya hiyo imekuja mnasaba wake katika kuhalalisha yale ambayo yalikatazwa kufanyika wakati ambao unakaribia muda wa sala, katika masala ya biashara, kuuza na kununua, ndio ilikuja aya zile, fasau ila dhikrillahi wadharul bay'. Kwa hivyo baada ya hapo wakaruhusiwa, kwa kuwa sala ishamalizwa, wakaruhusiwa kurudi kuyafanya yale ambayo ni ya halali walikuwa wamekatazwa kuyafanya kwa ajili ya sala. Kwa hivyo idha zala almani'u ada almamnu', kinapoondoka kizuizi cha jambo fulani, basi kilichozuiliwa kinarudi katika hali nyingine. Kwa hivyo baada ya swala ya Ijumaa wanaruhusiwa watu kufanya biashara zao, kama kufanya kazi zao nyingine mbalimbali. Hiyo ndiyo au hayo ndiyo makusudio ya aya, na si kukatazwa kuswali sunna baada ya swala al-Jumaa. Walidhalik waradat ahadith aidan fi bayani sunniyati arratibati ba'da al-Jumaa, zimekuja pia hadithi mbalimbali juu ya kuwepo sunna ya baada ya fardhi ya al-Jumaa. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithun ruwiya an Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarifa fayusalli rak'atayn, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya sahaba Abdullah bin Umar amepokea radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika haswali baada ya Ijumaa mpaka aondoke kwanza, kisha anaswali rakaa mbili, kwa maana anaswali nje ya msikiti nyumbani kwake. Hii ni hadithi ya mwanzo. Wa hadithun akhar ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum aljum'ata falyusalli ba'daha arba'an, rawahu Muslim. Amepokea Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba atakaposwali mmoja wenu sala ya Ijumaa basi na aswali baada yake rakaa nne. Amepokea Imam Muslim. Maulama wa fiqhi sharia ya Kiislamu katika hadithi hizi mbili wametoa ndani yake istakhraju au istakhraja alulama min hadhaini alhadithaini ahkaman mukhtalifa haula ratibati aljumaa. Wametoa maulama ndani ya hadithi hizo mbili fatwa na kauli mbalimbali za kisheria juu ya swala la kuswali sunna ya baada ya Ijumaa. Miongoni mwazo ni kwamba annahu yusalli rak'atain, kwamba aswali rakaa mbili tu baada ya fardhu ya Ijumaa. Walqaulu thani wa ilayhi dhahaba aktharu alfuqaha istihbabu salati arba rak'atin ba'da aljumaa, ambao maulama wengi wamechukua kauli hiyo ni kwamba inasuniwa, inapendezeshwa zaidi kuswali raka nne baada ya swala ya Ijumaa, kwa maana sunna baada ya swala aljumaa. Na ziko kauli nyingine mbalimbali kwamba sunna hizo raka nne hizo uziswali wapi? Nyumbani baada ya kurudi, au uswali pale pale msikitini. Almuhim ni kwamba kauli ya tatu ikaeleza kwamba atakhyiru baina rak'ataini wal arba'a, kwamba kinachotolewa fatwa na maulama wengine ni kuwa mtu ana khiari kuchagua afanye lipi katika hayo mawili, ima aswali mbili tu, raka mbili baada ya swala ya Ijumaa, na ima aswali raka nne, na hayo yanakubalika katika fatwa. Kwa hivyo hayo yote ni masuala yenye ikhtilafu za maulama, lakini kauli ni kwamba sunna hiyo ipo, mwenye kuswali hapo aswali, na aliyekuwa anataka kuswali nyumbani pia anaweza kwenda kuswali. Muhimu kwamba ipo sunna baada ya fardhu aljumaa, wala haijakatazwa kuswali baada aljumaa rakaa mbili au rakaa nne, na hiyo ndio fatwa maulama wengi zaidi, na ndiyo kauli ambayo ina hoja katika masala haya. Wallahu ta'ala a'lam.